Hapa ni mambo ambayo yoyote asiyejulikana anaweza akasema, unaona sasa Mbarikiwa anafichua, mimi niko duniani ni taa ya ulimwengu, mimi nipo kufichua mabaya, ni kwa hilo yamenikuta mabaya, nitabaki na kazi hiyo hapa, simuonee mtu. Sasa pia upande wa pili, namjua Mkude ndo katoka jana, katoka juzi, inaweza ikawa ni kama namhatarisha, lakini kwa Mkude ninayemjua, yote sawa. Naomba microphone, naomba microphone, aongee analoliweza. Wasiojulikana watakao kuwa wamejua, nikijua limemzidi, watakao kuwa wameona haya yatawatosha, ambao hawajaona basi wengine tutajua jinsi wafikie. Mkude, sema lolote kijana wangu, sema lolote.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kabla ya yote, naomba mwenye Biblia afungue Warumi sura 15 mstari wa kwanza.
Hivyo hivyo unavyomwona ndio alivyokuwa na challenge hata gerezani. Hivyo hivyo kila asariki, kila anapo challenge kitu fulani lazima asome, na huo mstari anaousoma huo nimesahau tu kusoma miaka yote, lakini mstari fulani mkubwa sana.
Warumi sura ya 15 mstari wa kwanza.
Warumi 15 mstari wa kwanza uko peupe kabisa, lakini wewe ona unavyoongea.
Warumi sura ya 15 mstari wa kwanza anasema, basi imetupasa sisi tulio na nguvu kuchukua udhaifu wao wasio na nguvu, wala haitupasi kujipendeza wenyewe.
Unasemaje?
Endelee.
Ishia, unasikia? Tulio na nguvu tuchukue udhaifu wa wasio na nini, wala tusijipendeze wenyewe. Ni mstari wake aliusomaga siku ya kwanza. Nilibidi nitafute wewe kijana, umeokoka wewe. Nikasema wewe huu mbali na ufalme, endelea na endelea.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naweza nikasema hii kauli nairudia tena. Huwa siamini imani katika mikusanyiko ya watu. Na imani katika moyo. Lakini naamini yoyote anayepitia maumivu ya mwanadamu mwenzake, huo ndio binadamu.
Amen. Amen.
Nimetoka Kyela hivi mnavyoniona.
Ndio.
Nimetoka gerezani sijapumzika. Yaani hapa naongea tu penyewe na usingizi. Sijapumzika. Jana nilikuwa hapa. Nikamwambia mzee nina safari, so siwezi kuja, anyway nitakufanyia labda hata surprise. Nimeenda Kyela, nimefika, nimeenda Kyela ilikuwa mida saa 10.
Ndio, sogeza mic mdomoni. Najua hujaizoea sana.
Nimeenda mida saa 1.
Ulizoea ya gerezani. Ya gerezani ndio ulikuwa unaongea full time inakuwa inasikika. Hebu na hii utusaidie. Iweke mdomoni muda wote.
Sawa.
Kwa sababu kuna watu wale ukiona wale wamekaa kule wako mitandaoni nchi mbalimbali ya mikoa mbalimbali. Inabidi wasikie.
Lakini nilipofika maeneo ya hapa namba 1,
Ndio.
kulitokea ajali kubwa sana jana.
Ndio.
Kuna lori la mahindi likawa limeanguka, hivyo kuna watu sijui mmoja wawili wamepoteza maisha. Kwa hiyo tulikaa pale muda mrefu sana. Hadi naingia Kyela, kata ya Ipinda, nimeingia mida saa 6. Na kibaya zaidi nikapitiliza hadi nyumbani kwa bibi yangu. Lengo na madhumuni ni kwenda kumjulia hali, lakini nashukuru kwa niliowakuta, niwakuta wazima wa afya. Madhumuni ya mtu ambaye nilikuwa nimeenda kumuona amepata ulemavu, kwa akachukulia wiki iliyopita yuko kwa mamangu mkubwa Mbozi.
Ndio.
Na hata hivi nikitoka hapa ndo naelekea huko.
Ndio.
Ninachotaka kuongea ni kitu kimoja tu.
Ndio.
Sijaja hapa kwa ajili ya kupata umaarufu.
Naam.
Sijaja hapa kwa sababu Mbarikiwa ana kanisa na waumini.
Naam.
Nimekuja hapa kutoa ushuhuda huu kwa sababu ya mtu ambaye ameyaishi pamoja na waumini wake. Nikisema ameyaishi, wakati Mbarikiwa yupo gerezani, nyinyi muliwindwa, muliteseka. Siwezi kusema chanzo ni nini hivyo.
Ndio. Ndio.
Lakini Natoa ushuhuda kwa mchungaji ambao ameishi maumivu ya magerezani. Kwa hata ninachoongea hapa naamini hata nyinyi waumini wake mnajua nini ninachokiongea. Nilikuwa na uwezo wa kwenda kutoa katika kanisa ambalo mimi nimebatizwa, nimekulia katika imani yangu. Lakini kwa nini hapa?
Ndio.
Nilimwambia mchungaji kwanza nikalale, nitakupa jibu. Najua nitafuatiliwa.
Ndio.
Najua kitakachonipata.
Ndio.
Lakini yote na yote mimi nimemwachia Mwenyezi Mungu, sina kisasi na mtu. Ni kweli kipindi cha nyuma nilikuwa na maisha ya uhalifu. Lakini uhalifu wangu sio ule niliokuwa naufanya na jinsi walivyotafsiri. Mimi nilikuwa ni timu ya mjini kucheza boda to boda, vipodozi, vitenge, nini, ndio alikuwa maisha yangu. Lakini kwenda kumkaba mtu, sijui kuchukua kitu chake, mwisho wa siku nipate kipato, nilikuwa sina hayo maisha. Ninachotaka kusema mbele ya mchungaji na wote ambao mnatazama, mimi kuanzia leo naongea ukweli kutoka moyoni.
Naam.
Sitalipiza kisasi kwa mtu.
Amen.
Haijalishi ni nani alichukua kitu changu, alifanya nini, kwa sababu naamini vyote nimevikuta duniani.
Amen.
Kama Mwenyezi Mungu amepanga kunipatia vingine, atanipatia.
Ndio.